Mpendwa mfuatiliaji wa vipindi mbalimbali vya afya kutoka hapa Top 10 TV. Leo nilikuwa ninakunywa soda. Nilikuwa nimenunua soda hii hapa. Nafikiri watu wengi sana tunapenda kunywa soda kama hii. Lakini nikajikuta nimekwenda moja kwa moja kusoma haya maelezo hapa. Macho yangu yaliangukia hapa kwenye sukari. Hii ni composition ya vitu ambavyo vimetumika kutengeneza hii soda, na hapa ni sukari. Wanaonyesha kuwa sukari iliyotumika huku ni gramu 61.5. Nikasema hapana, nikifika nyumbani nitapima ili nifahamu hii gramu 61.5 ni kiasi gani. Sasa nataka tupime kwa pamoja tuone ina wingi kiasi gani hii sukari. Kwa hiyo tunakwenda kutumia mzani huu unayoona hapa mbele yako. Huu mzani unasoma kwa grams. Nadhani unaweza kuona hapa inaonyesha ni sifuri kabisa, lakini tunatafuta 61.5. Twende tukapime tuone ni kiasi gani hiyo sukari. Sasa nitaweka karatasi ndogo nyepesi kidogo hapa. Hii karatasi inasoma gramu 3. Sasa natakiwa kuongeza kwenye hii isome manake gramu 64.5. Tukiwa na maana tumechukua hii 3 tumeongeza na ile gramu 61. Hem, twende tukapime tuone. Naweka kijiko cha kwanza, kijiko cha pili, kijiko cha tatu, kijiko cha nne, kijiko cha tano, kijiko cha sita, kijiko cha saba. Nafikiri umeweza kuona vijiko 7 vya sukari, vijiko vikubwa. Nimetumia hiki kijiko hapa, vijiko vikubwa vya chakula 7 ndio unaweza kupata kwenye hiyo soda chupa moja. Hebu fikiri ni sukari nyingi kiasi gani? Umewahi kufikiri unaweza ukaweka sukari nyingi kama hii kwenye chai unayokunywa? Nafikiri wengi tunaweka kijiko kimoja au viwili, lakini kwenye soda tunaweka vijiko 7. Sasa hii ilikuwa ni Fanta Pineapple. Nafikiri unaweza kuiona. Sasa nataka tuione Mirinda Fruit inakuwa na sukari kiasi gani. Usiondoke, twende pamoja. Na iondoa, nadhani umeiona wingi wa hiyo sukari. Mzani wetu umerudi pale pale sifuri. Naweka karatasi nyingine ili tupime Mirinda Fruit. Kwanza kabla sijapima ni kuonyeshe Mirinda Fruit hii hapa. Mirinda Fruit yenyewe maelezo yake yanakwambia nutritional information per 100 ml, akiwa na maana maelezo kwa mils 100. Sasa hapa anakwambia carbohydrate. Nadhani unaweza kuona carbohydrate inasoma ni gramu 15. Carbohydrate ni gramu 15 kwa mils 100. Hii ina maana gani? Kama hii soda ni mils 600, kwa hiyo 15 ni mils 100. Je, 600 itakuwa ngapi? Kwa hiyo inatakiwa tuchukue 15 tuzidishe kwa 6 ambao tutapata ni 90. Kwa hiyo tupime hii soda inakuwa na sukari kiasi gani. Twende tukaone. Baada ya kuweka karatasi, kwa sababu ni ndogo, imeshindwa hata kusoma kwenye mzani, ni ndogo sana. Kwa hiyo tumebakia na sifuri vile vile. Tunaenda kupima gramu 90, tuone sukari ina wingi kiasi gani. Kijiko cha kwanza, kijiko cha pili, kijiko cha tatu, kijiko cha nne, kijiko cha tano, kijiko cha sita, Kijiko cha 7, kijiko cha 8, kijiko cha 9, kijiko cha 10. Ngoja tuongeze kidogo ili isome 90. Hiyo hapo 90. Hii ndiyo sukari ambayo unaipata kwenye Mirinda Fruit. Hii hapa Mirinda Fruit, unapata sukari nyingi kama hii, vijiko 10. Hebu jiulize, vijiko 10 vya sukari unaweka kwenye chai kiasi gani hapo nyumbani? Lakini leo kuna watu wanakunywa hizi chupa 2, mwingine hata 3. Hebu fikiria unakunywa sukari nyingi kiasi gani? Huwa nasikia sikia kuwa sukari ina madhara kwenye mwili wako. Sasa jiulize, kama unatumia sukari nyingi kiasi hiki, tuko salama? Mimi nimenuia kitu ndani ya nafsi yangu, lakini siwezi kukisema hapa. Na wewe fikiri, kama utakuwa unatumia sukari nyingi kama hii kwenye mwili wako, je, uko salama?